Na kingine ambacho nataka kusisitiza na nilikisema juzi, uendelezaji wote unaoendelea sasa hivi kwenye eneo ambalo lina master plan lazima kuzingatia, lazima. Yaani ikitokea bahati tukaja kukagua tukakuta mtu anajenga jengo jipya alafu tukakuta liko tofauti na master plan yenu, kwa kweli aliyetoa kibali kile hatutaelewana. Tunahitaji lazima hiyo izingatiwe ili tuone miji inabadilika. Sio kwamba tunaweka master plan hatuzisimamii, watu wanajijengea tu. Mtu anaanza kukarabati jengo ambalo limeshakwisha, badala ya kumtaka sasa ajenge kwa mujibu wa master plan ili miji ibadilike. Sasa hatuwezi kuwa na master plan ambazo zimekaa kama mapambo, lazima utekelezaji uonekane. Kwa hiyo nawaomba muwe strict katika hilo, na nimeelekeza nchi nzima, miji ile 26 yenye master plan na wale ambao hawana master plan tunasisitiza waandae master plan. Lengo letu ni kuona miji inapangika, inapangwa vizuri, tunakuwa na miji salama, sio habari ya kupanga viwanja vidogo vidogo, mabarabara madogo, magari hayawezi kupishana. Hata ukienda na saluni kazi pishani. Sasa mji gani wa hivi? Kwa mimi nasema hongereni kwa kazi nzuri na tutazidi kuja kujifunza. Kuna watu walishakuja kujifunza. Sasa sio tembo akitiwa nini? Mgema akisifiwa eh? Tembo ulitia maji. Unaweza kukuta hapa wameshanunua alafu wanajenga vijumba vinapeana migongo, wakati kila kitu kinaonekana, barabara zimekaje. Kwa hiyo ujenzi napo lazima muone ule mji mnaofikiria unakaaje. Viwanja jumla ambavyo viko sokoni, vilivyowekwa sokoni ni viwanja 3500. Lakini mpaka tunapoongea sasa hivi watu 2700 tayari wameshapata viwanja vyao. Wanaosubiri tu ni kukamilisha malipo ambao hawajakamilisha. Kwa hivyo vimebaki vichache sana, ni kama viwanja 800 kwa hesabu ya haraka haraka. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, viwanja 800 sio vingi. Kama leo tu hapa toka vimetangazwa viwanja 2700 vimeshanunuliwa. Kwa hiyo 800 vilivyobaki unaweza ukakuta ambao kufika kesho, kesho kutwa vimekwisha. Kwa hiyo mimi niwaombe wajitokeze ili waweze kupata viwanja hivyo ambavyo vimebaki, ni vichache lakini vinahitaji kasi ya watu kununua. Na kinachofanyika hapa ni huduma zote zinazotolewa na sekta ya ardhi. Ukitaka kulipa kodi unapata invoice yako, kama ni makadirio unapata. Kuna viwanja ambavyo vimetangazwa, unachagua kwenye ramani pale kiwanja chako, unakuja unalipa. Kwa hiyo lolote ambalo mtu anataka kupata huduma kwenye ofisi za ardhi leo anapata huduma zote hapa. Watu wa manispaa wako sekta zote kwa maana ya wataalamu wote kulingana na mahitaji, lakini na ofisi ya kamishna ipo na msajili yuko hapa. Kwa hiyo tunachotaka hapa ni one stop center. Mtu anakuja anaingia kupata huduma mwanzo mwisho anamaliza. Hakuna cha kusema kesho njoo hapa, kesho kutwa njoo hapa. Na watakuwepo hapa kwa mwezi mzima. Leo tarehe 9 mwezi wa 9, manake watakwenda mpaka tarehe 9 mwezi wa 10. Lakini kama huduma itakuwa inaonekana kwamba watu pengine wamepungua, inaweza ikaisha kabla ya mwisho wa mwezi tunavyosema. Lakini lengo ni mwezi mzima. Kwa mimi niseme nashukuru sana ofisi ya kamishna mkoa wa Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela kwa huduma ambayo tumeipata, na wote mmeshuhudia. Leo amehudumia watu zaidi ya 1000 hapa, na pesa ambayo imeingia kwa siku moja ni zaidi ya milioni 300 sasa hivi. Hapa nimetoka kukabidhi hati moja ya hoteli katika eneo la Ziwa ambayo amelipa milioni 100 na zaidi. Kwa maana ya kwamba kama ni siku moja tu ameweza kuingiza milioni 300, manake ni kwamba kadri tunavyoendelea watu wapo, watu wana uwezo, watu wana uhitaji. Isipokuwa pengine labda ule usumbufu anaenda huku ukitoka huku nenda kwa kamishna ilikuwa inachangia. Lakini kwa sasa unapata huduma hapa hapa. Kwa hiyo tunasema huduma hii itaendelea, na rai yangu kwa mikoa yote kama ambavyo nimeshaelekeza, tunahitaji kuwa na kliniki za ardhi kila wilaya, kila mkoa. Lengo ni kumrahisishia mwananchi aweze kupata huduma katika kituo kimoja kwa mara moja, na sio akitoka hapa anakwenda hapa anakwenda hapa. Kwa mimi niwaombe tu wananchi wa Mwanza, wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu viwanja vinauzwa kwa Mtanzania yeyote, wafike hapa wapate huduma hiyo. Unachagua kiwanja, unahudumiwa, biashara inakwisha. Hatuhitaji tena ile kuzunguka zunguka. Kwa hiyo niseme huduma hii itaendelea, na nawakaribisha Watanzania wote waweze kufika manispaa ya Ilemela, waweze kujinunulia viwanja, waweze kulipa kodi zao. Na tunakumbuka Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesamehe riba katika wale wanaodaiwa kodi kwa muda mrefu, na wamejitokeza leo hapa, wamepewa shedu zao za madeni na wakaambiwa anatakiwa alipe deni lipi na nyingine ni kiasi gani ambayo amesamehewa. Kwa hiyo tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, watu wanaitikia kwa kasi kuweza kuja kupokea msamaha huo. Na msamaha huo umeanza Julai 1 utakwenda kuisha Disemba 31, 2022. Baada ya hapo Madeni yanarudi vile vile kama hujalipa. Kwa hiyo mimi niseme wale wote wenye madeni sugu ni wakati wao pia kuweza kuja kukadiriwa, kwa maana ya kutenganisha deni halisi na riba ambayo ina msamaha wa rais. Wasipitwe na fursa hii, manake muda ukiisha hakuna tena, atatakiwa alipe zote, na hapo sasa tutakuwa wakali, kwa maana ya kwamba pia ile hatua za kunyang'anya zinaanza sasa katika swala zima la matangazo yanavyoendelea. Kama ni notice zitakuja kwa utaratibu ule ule ambao unatakiwa. Kwa hiyo watumie fursa hii ili waweze kuepuka kunyang'anywa viwanja au waweze kuepuka kupata adha ya kulipa deni lote ambalo tayari limeshasamehewa.
Pengine kuna wananchi wengine wanaweza wakahofia kuhusiana na gharama, pesa ya hivyo viwanja, labda unafuu uko wapi zaidi?
Yaani mimi nikuondoe shaka, kwa sababu kungekuwa na gharama au 2700 wasingechukua. Na mimi nimeshangaa sana kwa sababu mtu ukisema huna hela sema wewe, lakini sio Watanzania. Angalia kasi ilivyokwenda. Mama katoa cash milioni 100 na ngapi ile?
Milioni 139.
139 katoa cash yule mama, benki kalipa. Manake ujue watu wana pesa. Kwa hiyo tukisema watu hawana pesa, wewe sema mimi sina pesa, lakini Watanzania wapo wenye pesa. Na viwanja bei yake ni nafuu, inatofautiana kutegemeana vilivyoko baharini kule ziwani. Najua amezoea bahari kidogo. Vilivyoko kule ziwani bei yake ni tofauti na hivi vilivyoko huko juu. Kwa hiyo lakini watu bado wamechukua. Manake ni kwamba bei ni nafuu sana na ni himilivu, mtu anaweza akanunua.
Kwa majina naitwa Shani Abubakari, ni mwananchi ambaye leo nimenunua kiwanja kupitia mradi wa viwanja vilivyopo Sangabuye. Nikianza kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais na Waziri wa Ardhi kwa sababu kupitia huu mradi inatupatia urahisi wa kupata kiwanja kuliko kuanza kutafuta kwa watu wengine tofauti na serikali. Na pia ili zoezi linaturahisishia kupunguza muda kwa kuanza kufuatilia hati, uipate, ulipie, lakini hapo ukilipia unalipia leo na hati yako, kama mimi nilivyochukua leo, nimelipia leo na hati yangu nimechukua leo. Nimenunua kiwanja namba 405 kiko Sangabuye, beach plot square mita 4000 kwa kiasi cha shilingi milioni 138.
Kabla ya kukipata hicho kiwanja, labda ulikwenda kufanya survey na mwisho wa siku ukaenda ukakinunua, au umekisoma kutoka katika ramani na kadhalika, unaweza ukatuambia?
Wakati nachukua form nilipewa mtu, nikaenda kufanya survey, nikakiona, nikaridhika nacho, ndio maana nikaja kufanya malipo.
Naitwa Yusufu Makanga Sareva, mwenyekiti wa mtaa wa Mission, kata ya Mbugani. Hili swala liwe endelevu kwa sababu sisi wananchi wengi tunakaa makazi ambayo sio rasmi. Makazi yetu mengine sio rasmi, ni milimani na nini. Kwa hiyo tukiona mradi kama huu, miradi kama hii tunafurahi. Ndio maana unakuta leo tuko hapa.
Jina langu ni Peter Masalu Katula. Huu mradi kwanza nimeufurahia kwa sababu ni mradi ambao unawatoa watu kutoka maeneo ambayo si rasmi sasa kuingia kwenye maeneo ambayo ni rasmi. Kwa mfano sasa hivi katika mji wetu wa Mwanza watu wengi wanaishi mlimani na maeneo ambayo sio rasmi. Kwa hiyo sasa haya maeneo yanayopimwa ni maeneo ambayo ni tambarare. Kwa kweli ni mazuri. Labda ombi langu kwa serikali tu ni kujaribu kulegeza au kupunguza bei, hata watu wenye kipato cha chini waweze kumudu bei za maeneo mapya ambayo ni ya mradi.
Mpaka zoezi lilipofika hivi sasa umefanikiwa?
Tumekuja asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 12 jioni, lakini mpaka sasa hivi tunasumbukia invoice kwa ajili ya kwenda kulipia. Zoezi hili linaenda polepole kufatana na labda wafanyakazi wanakuwa ni wachache kuliko watu ambao wanaohitaji.
Na wasihi Watanzania wenzangu kwamba wanaposikia kwamba kuna viwanja vinauzwa na serikali, basi watuni katika akili zao kwamba ni viwanja ambavyo vinapatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu ambayo kila mtu anaweza kuiafford.